Humu ndani, huu ni mtungi wa CO2, una hewa ya ukaa, lakini huu ni mtungi wa dry powder, huu ni mtungi ambao ndani yake kuna foam, ambavyo vyote hivi vinatumika kwa ajili ya kuzimia moto na vinakaa sehemu yoyote. Hivi vifaa unavyoviona ni kwa ajili ya wapiganaji. Hii ni safety boot kwa ajili ya askari anapoenda kwenye tukio la moto. Kama unavyoiona yenyewe material yake ni ngumu, lakini hii hapa ni boot kwa ajili ya maokozi, lakini pia tuna helmet na
Kwa kuna buti ya moto na buti ya uokozi.
Ndio tofauti.
Tofauti
Lakini pia hiyo hapo ni hydraulic expander na hydraulic cutter. Hii ni mashine ambayo inatumika pale tunaenda kwenye maokozi. Mfano kuna ajali ya gari, labda watu wamebanwa mle ndani, inahitaji gari kutanuliwa au kukata ili watu waweze kutolewa. Hii ndio inatumika.
Hapo
Kumaliza tunaongeza hapo kwa ajili ya
Mambo bwana.
Na hii ni kwa ajili ya kukatia, kama tunahitaji kukata sehemu, na yenyewe hivyo inafanya kazi kama hii kwa ajili ya kukata.
Sasa langu moja, tuna namba yetu ya ile free toll. Hiyo ya 114. Hii ni namba ya muhimu sana. Naomba hii elimu endelee kutoa kwa wingi iwezekanavyo. Na ikiwezekana tuhakikishe kwamba kila nyumba waweze kuwa wamebandika sehemu pale kwenye friji, pale jikoni au sehemu yote imekaa ambayo inaonekana watu waijue. Na mle ndani ya tuwaambie hii si ya kupiga ovyo ovyo. Yaani tupige wakati kweli na mahitaji. Kwa hiyo moja sisi kama zimamoto ni kwamba tutoe elimu hii ya namba ya bure ili watu wapate waweze kupiga. Na cha pili kwa wananchi, ukipewa namba hii za wananchi, ukipewa namba hii ya kupiga bure kwa jeshi la zimamoto na uokoaji, sio namba ya kuichezea. Unabipu, unapiga, unapokea, unasema nilikuwa nakusalimia tu, utakuwa unasumbua jeshi letu, utalisumbua jeshi letu. Kwa hiyo hii inawezekana tunaweza tukaweka kwenye mifuko kawaida ile kipande kingi katakata na namba tunamwambia ni kawaida tu, kapiga photocopy. Yani na nafasi ile ya tarehe 14 ikianza kesho au tarehe 14 itakuwa vizuri zaidi, kwamba hii namba ya bure unapata changamoto ya moto katika eneo lolote lile. Lakini mwenyekiti, nafasi kuwashukuru sana kwa kazi mnaifanya. Sisi kama serikali ya wilaya ya Singida tunaendelea kutafuta kuongeza sehemu za inaitwa hydrants zenu zile fire hydrants.